Okay, so ni time ya kupita huko mitandaoni kama kawis kuangalia what's happening, nini ambacho kinaendelea, right? Sasa nimekuwa na kuupdates kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea, issue ambayo ilianzia kwa Mbosso mara baada ya kuvuja video ambazo zikimuonyesha Diamond akiwa anatengeneza melodies ya ngoma ya Power. Sasa issue ilikwenda mbali. Leo hii Baba Levo alikuja na kumwambia maneno ambayo inaonekana Mbosso hayakumpendeza kiasi ambacho mpaka aliamua kujibu. Hatimaye Diamond Platnumz naye ameamua kuingilia kati tena issue ambayo hii inayoendelea, issue ambayo Baba Levo ambaye ameonekana akiwa anamsema mara kwa mara mtu mzima Mbosso. Sasa kupitia kwenye Insta story ya Diamond, nataka nikusome kile ambacho amekiandika kuhusiana na issue ambayo inayoendelea. Yeye pia ameonekana ni kama hapendezwi na kile ambacho kinachoendelea. Unajua kuna wengine walikuwa wanasema kwamba Diamond anamtuma Baba Levo and all stuff. Sasa kupitia kwenye Instagram ya Diamond Platnumz alianza kwa kumtagi Baba Levo akasema, wewe ni kijana mwenzangu na naheshimu nafasi yako, ila unapoelekea unanilazimisha kukaa mbali na wewe, maana unafanya nihisi kuna ajenda nisiyoijua unanitengenezea. Alafu akaendelea kwa kumtagi tena Mbosso na akasema, una haki ya kutopendezwa na kuchukia na kureact kwa namna yoyote unayohisi ni sahihi unapokosewa, ila naomba usinijumuishe kwenye ujinga wa Baba Levo, na nadhani tushaliongea hili si mara moja wala mara mbili tena, kwa ushahidi na mifano. So inaonekana kwa haya ambayo yanaendelea ni kama Diamond ameshakaa na Mbosso na kumpa uhalisia kile ambacho kinachoendelea. Sasa aliendelea mbele kwa kusema, naheshimu, naombeni niheshimuni, heshima ninayowapa, ila kama mna ajenda msiyojua kupitia kivuli changu na moyo yenu inawaambia ni sahihi mnayofanya haya, endeleeni. So hiyo ilikuwa ni kupitia kwenye akaunti ya Diamond, kupitia kwenye Insta story alijibu kile ambacho kinachoendelea. Watu walikuwa wanazungumza kwamba Baba Levo huenda alikuwa anatumwa na Diamond ili kufanya haya yote, kumsema Mbosso kuhusu ngoma ya Power, kuweka verse na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia mara baada hiyo Baba Levo naye alikuja kwenye akaunti yake Instagram, yeye aliposti na kumposti Diamond na kusema, mzee Lukuga, sina ajenda yoyote na Mbosso na wala siwezi kupanga njama yoyote na Mbosso, nisamehe mzee wangu. Kwa hiyo ni kama Diamond pengine alikuwa anahisi au ni ajenda baina ya Baba Levo pamoja na Mbosso, labda wanatengeneza hizi mambo zinaenda wanazungumzwa and all stuff. Kwa hiyo amejaribu kuomba radhi kwa Diamond, lakini pia kuweka sahihi ile paragraph ya mwisho ya Diamond ambayo ilikuwa inadai au wana ajenda tofauti. So hayo ndio alikuwa anaendelea huko mtandaoni ikimhusisha Mbosso pamoja na Baba Levo, lakini hatimaye Diamond Platnumz ameamua kujibu kile ambacho kinachoendelea huko mtandaoni. Yo, una maoni gani kuhusiana hili? Hizi ni ripoti za ENT. Mimi ni Tosatize, just call me Diswaga.